Tuna shughuli pevu katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna mechi ya dabi dhidi ya mtani wetu Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Mechi hii kila mwana Simba akili yake inamtuma, ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda ili kurejesha amani, ili kurejesha heshima ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mechi hii kwanza lazima tuelezane ukweli, ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu, wana Simba lazima tupambane kweli kweli. Wana Simba lazima tushikamane kweli kweli. Wana Simba lazima tujitoe kweli kweli. Tuhakikishe tunapambana tunavyoweza, tutapata ushindi tarehe 19. Hii siyo mechi ya viongozi peke yake. Hii siyo mechi ya wachezaji peke yake, na siyo mechi ya benchi la ufundi peke yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Wanasimba wote tunapaswa kuingia msituni, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia Simba yetu iweze kupata ushindi. Hii ni mechi ya kitamaduni, ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu. Lazima tujipange hasa kwenda kwenye mchezo huu. Tukicheza mechi na Pamba Jiji kwa mfano, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, sababu Pamba ni mtoto wa juzi. Tukicheza mechi na KMC, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu KMC ni katoto kajuzi kana miaka 3. Tukicheza mechi na Azam FC, hiyo ni mechi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, kwa sababu Azam FC ni katoto ka 2000. Tukicheza mechi na timu nyingine yeyote inakuwa ni mechi ya viongozi. Lakini mechi ya tarehe 19 haishii tu kuwa mechi ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, inakwenda mbali zaidi na inakuwa ni mechi ya wana nimetunzwa. Wa kwanza kunitunza ni shabiki wa nyuma mwiko, lakini Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake 10,000 yake nina maana kubwa na siache. Kwa hiyo wana Simba, tuache fika na dhana ya kusema kwamba viongozi pambaneni, hii mechi ngumu. Hii tunapaswa kusema ya kwamba wana Simba tupambane, hii mechi ni ngumu. Na kwa sababu mechi ya kitamaduni, na maana kwamba ni mechi ambayo imebeba maisha yetu wana Simba wote, ama ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu ambaye tumepishana naye mwaka mmoja kuzaliwa. Ndio maana nikasema tukicheza mechi na Ken Gold, hapo ni katoto kajuzi akajamaliza hata kunyonya, huyo hatusumbui. Tukicheza mechi na Fountain Gate, Ako ni katoto kajuzi kama mwaka mmoja. Tukicheza mechi na Singida Black Stars sijui kitu gani, ako ni katoto kajuzi, lakini tukicheza na huyu tunacheza na mzee mwenzetu. Haiwezi kuwa mechi nyepesi na sio mechi ya watu wachache, hiyo inakuwa ni mechi ya wanasimba wote.